Ehe. Mpe mic. Alipokea nini? Ooh, I love my Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nimepokea uponyaji. Nilikuwa nasumbuliwa na mguu, mtumishi akanigusa nikapona.
Jesus. Hebu kimbia kidogo, kimbia, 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 kimbia. Ni nani huyo?
Yesu.
Yuko wapi mwingine ambaye amepokea kitu? Maana kila siku nikija hapa naanza kutoa unabii kwamba leo yuko wapi? Nyosha mkono. Mama. Amen. Yuko wapi ambaye? Aya, mpe mic pa. Yaani hapo nishaanza kuhubiri mimi sasa. Mnaweka wapi mic? Watu wanataka kumwinua Bwana hapa. Mnawabania, kwani muwabanii? Yes, come on.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu, kuna mambo ambayo amenitendea makuu.
Aha.
Vile vile nilikuwa nasumbuliwa na mguu, lakini juzi nimeguswa na mtumishi, mpaka muda huu mguu hauumi.
Aha. Hebu kimbia kidogo, kimbia kidogo. Kraba sakata. Amen. Huyu mama mguu wake ulichukuliwa. Unanielewa? Siku ile mtumishi anaposema kila mtu asimame kwa miguu yake. Kuna watu hawakuwa na miguu ya. Na Bwana akarejesha miguu ya. Hebu pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Jioni ya leo Bwana anataka kufanya kitu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Jioni ya leo kuna kitu kipya kinaenda kutokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amen. Anayeamini aseme amen. Jioni ya leo kuna mtu anasumbuliwa macho anaenda kupona kwa jina la Yesu. Jioni ya leo kuna mtu meno yanamuuma anaenda kupona kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Haleluya. Hebu nisaidie kucheka kidogo. I love my Lord. I love Jesus. Ninapomuomba anashuka. Jioni ya leo kuna kijana alikuwa anamuomba Mungu ampe mke mwema. Wapo hawapo? Jioni ya leo unapokea ufunguo wa kumpata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jioni ya leo kuna mtu alikuwa anamuona mume wake ni mume mbaya. Jioni ya leo anaenda kugeuzwa kuwa mume mzuri kwa jina la Yesu. Bado hajaamini. Nilikupa kanuni ya kupokea kutoka kwa Bwana. Wewe ambaye ulimuona mume wako ni mume mbaya, tunapoimba Mungu anatoa mume mwema na mke mwema, wewe hujawahi kuona. Jioni ya leo ninakuambia, unaponyenyua mguu wako hapa, mke wako atakuwa amebadilishwa, mume wako atakuwa amebadilishwa. Maana ni uwezo wa Bwana utendao kazi, wala sio nguvu ya binadamu. Ni upako utokayo juu, ni uwezo wa Mungu aliye hai. Leo inakuwa kwenye maisha yako, sema amen. Ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda Yesu, Yesu, oh, ninakupenda, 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 sora basi.
Ninakupenda Yesu, ninakupenda. Kando robokosa karaba. Wewe mwenye Bible nenda Yohana Mtakatifu